Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mifugo, sekta uvuvi na mifugo, kufanya marekebisho kwenye ada ya kibali cha kusafirisha mifugo katika minada kutoka shilingi 30,000 hadi 31,000. Kwa upande wa sekta ya uvuvi, kupunguza ada ya kibali cha kusafirisha samaki na mazao ya uvuvi, yani dagaa, samaki wakavu, wabichi pamoja na waliounganishwa kutoka shilingi 100 kwenda 50, kupunguza ada ya kibali cha kusafirisha mazao ya mabando kutoka shilingi 2,500 hadi 2,000, kuongeza ushuru wa kusafirisha mabando nje ya nchi kutoka dola za Marekani 2.7 hadi dola za Marekani 3. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kuanza kutekeleza sheria mpya, hatua hizi za kikodi zinapendekezwa kuanza kutekelezwa tarehe 1 Julai mwaka 2024 isipokuwa pale itakapoelekezwa vinginevyo. Mheshimiwa Spika, kwa maana hiyo sura ya bajeti, mapato ya ndani yanakadiriwa kuwa jumla ya shilingi trilioni 34.61 sawa na asilimia 70.1 ya bajeti yote, asilimia 15.7 ya pato la taifa, na kati ya mapato hayo, mapato yatakayokusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 29.41. Mapato yasiyo ya kikodi yatakayokusanywa na wizara na taasisi na idara zinazojitegemea inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 3.84 na mapato yatakayokusanywa na mamlaka za serikali za mitaa ni shilingi trilioni 1.36. Mikakati ya kufikia malengo haya ya mapato ni kama nilivyoelezea pale awali. Mheshimiwa Spika, misaada na mikopo kutoka kwa washirika wa maendeleo inakadiriwa kuwa trilioni 5.3.13. Na naomba nizitambue nchi wahisani ambazo tunatarajia kushirikiana nazo kwa mwaka huu ikiwa ni Australia,